Tulipowatumia kwanza mitume wawili,
They denied them both.
wakawakataa wote wawili.
So we reinforced them with a third.
Kwa hivyo tukawaongezea nguvu na mtume watatu. Sasa ni ile ile aya ya Sheikh Abdallah Farsi, lakini hii imesomwa kwa Kiingereza. Sasa naomba Sheikh Ibn Kathir atupatie maelezo, mji huu ulikuwa mji gani? Sasa angalia, shuka chini, atuambie ni mji gani.
Inasema maelezo ya aya ya Ibn Kathir.
Inasemaje maelezo yake?
In the reports
Katika ile hali ya habari,
that he transmitted from Ibn Abbas,
katika habari aliyoipata kutoka kwa Ibn Abbas,
Kab al-Ahbar and Wahab bin Munabbih,
Kaab al-Ahbar and Wahab ibn Munabbih, hawa ni watu watatu wanaripoti.
Ibn Ishaq reported that
Sasa hawa watu watatu wanamtaja Ibn Ishaq.
it was the city of Antioch.
Kumbe ule mji uliokuwa uko pale katika Quran 36:13 ni mji wa Antiochia. It was the city of Antioch. Ni mji wa Antiochia. Sasa naomba kitu kimoja msomaji, twende kwa Katada sasa. Sahaba mwingine ambaye pia alizungumzia habari hizo hizo za huo mji. Inasemaje?
Katada bin Diama.
Sasa hao wote ni maswahaba ya Mtume wanaelezea hiyo aya. Katada naye anasema ni mji gani?
Katada bin Diama claimed that they were messengers of the Messiah.
Haleluya!
Amen.
Katada, sahaba mkubwa sana wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anasema wale mitume watatu kumbe they were the messengers of the Messiah.
Of the Messiah.
Walikuwa ni mitume wa Masihi Yesu Kristo.
Kristo.
Haleluya!
Amen.
Kumbe Yesu Kristo anao uwezo wa kutuma mitume. Hiyo ni kulingana na tafsiri ya Quran Ibn Kathir. Waliokuwa wametumwa wapi?
Peace be upon him. Sent to the people of Antioch.
Waliokuwa wametumwa Antiochia. Kumbe Ibn Kathir anatuambia kabisa wale mitume watatu walikuwa wametumwa Antiochia. Sasa ninakuja nidhihirishe hawa mitume watatu ni kina nani waliotumwa katika Antiochia. Na ukisoma mahali kokote, tafuteni mahali kokote hao mitume watatu waliotumwa Antiochia, tuone je, Paulo yumo? Ikiwa Paulo yumo, basi Qur'ani imekubali Paulo ni mtume wa Mungu, hata Waislamu wakikataa. Msomaji, Matendo 11:22, tunaanza yule wa kwanza, mtume wa kwanza aliyotumwa Antiochia ni nani?
Ndipo 11:22 Matendo inasema, mkono wa Bwana ukawa pamoja nao watu wengi.
Inasemaje? Unasoma ngapi?
11:22 Matendo ya Mitume inasema, habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba
Nini? Endelea. Endelea. Sasa angalia, kanisa linamtuma Barnaba.
aende hata Antiokia.
Haleluya!
Amen.
Kumbe aliyekuwa wa kwanza kwenda Antiochia kama Qur'ani inavyodai, Biblia inatuambia alikuwa Barnaba. Je, Barnaba ulikwenda peke yako Antiochia? Maana Qur'ani inasema walikwenda wawili kwanza. Je, huyu wa pili wake uliokwenda naye Barnaba ni nani? Matendo 11:25 inasemaje?
Inasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Barnaba anatoka anakwenda Tarso kumtafuta Sauli ambaye anaitwa Paulo.
Hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha kumuona,
akatelemka akamleta Antiokia.
Antiochia. Tunaona sasa wamekamilika mitume wawili Antiochia kama inavyosema Qur'an, sio kama anavyosema Paulo, kama inavyosema Qur'an. Walitumwa wawili kwanza, wale watu wa Antiochia wakakataa, ndio Mungu sasa akaongeza watatu. Sasa jamani, Biblia, huyu watatu ni nani? Aya 27, 28 Matendo inasemaje?
11 inasema, siku hizo hizo manabii walitelemka kutoka Yerusalemu hata Antiokia.
Kumbe manabii waliteremka kutoka Yerusalemu.
Na tulipokusanyika, akasimama mmoja wao, jina lake
Aitwaye nane? Watatu sasa huyo ni nani?
Agabo.
Agabo. Sasa wametimia wale waliotumwa na Mwenyezi Mungu watatu kulingana na Qur'an 36 aya 13 mpaka aya 15, maelezo ya Sheikh Ibn Kathir.
Mwenye masikio afanyeje, msomaji?
Asikie.
Asikie. Haleluya.
Amen.
Sasa nimetoa utume wa Paulo ndani ya Biblia, nikamsimamisha utume wa Paulo kwa ushahidi wa Qur'an. Sasa nataka nifunge chapter, niteremke angalau ningoje ule wakati mzuri sana wa kumaliza huu pumbavu na sijui wandazimu na sijui nini. Niko pale ninangoja mambo kama hayo. Msomaji, sasa wacha tuangalie, je, Paulo alikuwa na mambo yake anafanya mengine ama alikuwa akienda sambamba na Yesu Kristo?
Nipo.
Kwanza anzia Mathayo 5:17.
Mathayo 5:17 inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati
Inasemaje? Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
au manabii. La, sikuja kutangua.
Kumbe jamani, nabii wa Mungu ni yule ambaye hapingi Torati. Lakini hapa tunaambiwa ati Paulo amepinga Torati. Sasa angalia, Yesu anasema hapingi Torati. Je, wewe Paulo wapinga Torati? Rumi 3:31 tuangalie.
Rumi 3:31
Inasemaje?
inasema
Inasemaje?
Rumi 3:31, basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
31. Inasemaje? Basi je, twaibadilisha sheria kwa imani hiyo?
Hasha!
Hasha!
Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Kinyume cha hayo, Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria. Sasa Paulo yeye lengo lake kubwa ni kwamba kuithibitisha sheria. Na watu wanakataa ujumbe wa Paulo kwa sababu Paulo alimuita Yesu Kristo, ndio maana wanakataa. Paulo alimuita Yesu mwana wa Mungu, ndio maana watu wanakataa. Sasa vitu kama hivyo wakiona havilingani na imani yao, basi wanampigia kando Paulo ya kwamba ati hakuwa mtume wa Mungu. Na ninasimama hivi, nimetoa ushahidi katika Biblia, nimetoa ushahidi katika Qur'an. Sasa hivi nenda kaa pale nitegemee kiti changu vizuri ili ningoje zile kokorokakara. Mwenyezi Mungu awabariki sana mkiwa mnatafakari jambo hili. Nimebakisha dakika 3, mimi sina mambo mengi. Bwana awabariki.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Bwana asifiwe.
Amen.
Makofi.
Amen.
Makofi. Makofi nisikie. Msomaji. Msomaji.
Naam, naam, naam.
Ayubu 34 37.
Kitabu cha Ayubu. Tuisome kidogo Ayubu, tusikize inavyosema. 34 37.
37.
Kwani huongeza uasi juu ya dhambi yake, apigaye makofi kati yetu
Endelea.
na kuongeza maneno yake kinyume cha Mungu.
Basi atosha. Mwalimu njoo. Makofi.
Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala rasuli karim wa ba'd. Kwa hakika ni masikitiko makubwa wakati tunaona ndugu yetu ambaye anatakiwa asimamishe mada. Mada ni Paulo. Je, Paulo alikuwa mtume? Sio kwamba Yesu alikuwa na mitume, si lengo. Mada ambayo ni ya leo, je, Paulo alikuwa ni mtume? Kama Paulo alikuwa mtume, ushahidi upatikaniwe. Lakini ndugu yetu amesema sitaenda huko. Ameingia kwamba Yesu mwana wa Mungu, Yesu Mungu na kadhalika, mpaka mwisho wake, mpaka mwisho wake,
Tafadhali mwalimu, tafadhali mwalimu, tafadhali tuweke utulivu, tafadhali tutulie, alafu tumsikize anayefundisha. Tuendelee.
naam, mpaka mwisho wake likapita neno zito sana, lakini sisi tunamsamehe. Sasa mtume wa Mwenyezi Mungu huwa si wa kubambanya. Unaposikia kwamba huyu ametumwa na Mwenyezi Mungu, huwa ni moja kwa moja. Hakuna maneno ya Ibn Kathiri, sijui tafsiri ya Saleh Al-Farsi, la. Kwa nini? Kwa sababu Ibn Kathiri sio Mungu, Saleh Al-Farsi sio Mungu. Mungu anasema nini?
Katika Yohana 3:34-35. Mwalimu naomba piga.
Yohana 3:34 33 34 inasema hivi: yeye aliyekubali ushuhuda wake
Inasemaje? Andiko linasema yeye aliyekubali ushuhuda wa Mwenyezi Mungu.
ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli,
Mungu ni kweli. Endelea.
kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
Yeye aliyetumwa na Mungu.
huyanena maneno ya Mungu.
Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar,
Yeye aliyetumwa na Mungu jamanini aseme maneno ya nani?
maneno ya Mungu.
Sasa huyu Paulo, maana naona ndugu yangu bwana Paulo anajaribu kubambanya awe mtume. Tumuulize mwenyewe, Paulo wewe ulizungumza maneno ya nani? Wakorinto wa pili 11, 16, 17.
Inasema, nasema tena,
Inasemaje? Sikiza kwa makini ndugu yangu Paulo. Paulo mwenyewe anasema, anarudia, nasema tena.
mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
Mtu asidhani ya kuwa mimi Paulo ni mpumbavu.
lakini mjaponidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu.
Hivi jamanini, Mungu hutuma watu wenye sifa kama hiyo? Hili neno silitaji, japo kalitaja ndugu yangu, lakini mimi na hofu. Paulo anasema mnikubali kama
Mpumbavu
ili mimi nami nipate kujisifu ngaa.
kidogo.
Maliza mwalimu.
Ninenalo
Andiko kumbuka Yohana 3:33. Yeye aliyetumwa na Mungu huyanena ya nani?
ya Mungu,
Paulo anasema ninenalo.
silineni agizo la Bwana.
Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Huyu asiyezungumza maneno ya Mungu aweza kuwa nabii? Aweza kuwa mtume?
Hapo sasa
Hivi tutabambanya mpaka lini? Sasa kama Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu, maana mambo ni mangapi jamanini?
mawili
Kuna mke na mume, kuna giza na mchana, kuna mbingu na ardhi. Mangapi? Kuna mwangaza na giza.
na giza.
Kama Paulo si mtume wa mwangaza, ni mtume wa nini? Sasa sisi hatuseme wenyewe, tunamuuliza Paulo, Paulo, nani alikutuma wewe? Wakorinto wa pili 12 aya ya 7.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi,
Paulo mwenyewe anasema makusudi mimi Paulo nisipate kujivuna kiasi, kupita kiasi,
kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo
kwa wingi wa mafunuo hayo. Tulia mwalimu kidogo. Aya ya Qur'ani mwalimu ameanza 53:3 mpaka 4. Huyu Mtume Muhammad alikuwa amefunuliwa na nani?
na Mwenyezi Mungu,
Mwalimu akasoma katika Yohana 5:30, mimi Yesu siwezi fanya neno mwenyewe mpaka nifunuliwe na nani?
na Mwenyezi Mungu
Paulo anasema na yeye ame wingi wa mafunuo, naye pia amefunuli.
amefunuliwa.
Na nani kamfunulia? Maliza mwalimu.
Na kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili,
Paulo amepewa mwiba katika mwili
mjumbe
wa nani?
wa Shetani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi jamanini hakujua? Takbiri Waislamu,
Allahu Akbar,
takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Hivi ndugu Paulo hakujua? Na wewe unayenisikiza hapo nyumbani, mambo ni hayo hayo, kwamba Paulo anadhibitisha mwenyewe kwamba yeye ni mjumbe wa. Sasa jamanini, shetani Mungu. Huyu mjumbe wa shetani alihitaji wafuasi. Paulo anasema mwenyewe katika 10 Wakorinto wa pili
12:16
12:16 inasemaje? Naomba tusikizane kwa makini, manake tunajifunza na ndugu yetu Paul pia. Nafikiri pale alipo naona akitikisa kichwa anasema kweli.
inasema hivi:
Sikiza kwa makini mwalimu, soma.
lakini na hiyo hivyo
Paulo anasema Lakini na iwe hivyo nyinyi ndugu zangu.
Lakini na iwe hivyo, mimi sikuwalemea,
Mimi Paulo sikuwalemea nyinyi,
bali kwa kuwa mwerevu
bali kwa kuwa mwerevu.
naliwapata kwa hila.
Takbir! Paulo mwenyewe anasema ametumia hila ili kumpata ndugu yangu Paulo. Biblia, mwalimu, neno hila maana yake nini?
Naam, neno hila katika maneno mazito inasema
The Bible gives us everything. Biblia inatupatia kila kitu. Lakini ndugu zetu wanafumba macho, wakifika sehemu zingine wanavaa miwani ambao hawataki kuona maandiko. Soma mwalimu.
hila, hila,
Neno hila,
ujanja au udanganyifu.
ujanja au udanganyifu.
Allahu akbar.
Kwa hivyo ndugu wa Kristo, ndugu yangu Bwana Ndundi ambaye uko hapa katika uwanja huu na yule ambaye anatusikiza nyumbani, Paulo anasema eti ametumia hila ili wewe uwe mfuasi wake. Hivi jamanini, huyu mtume ambaye anatumia hila ili kunifata mimi yafaa? Atakuwa mtume? Kwa nini tubambanye twende kwa Ibn Kathiri, sijui twende kwa Sheikh Saleh Abdallah Al-Farsi, yani tu ili tujaribu kupata kitu ambacho hakipo. Nini kilizuia ndugu yangu kusema Bwana Biblia asema Paulo mjumbe wa shetani? Nini kilizuia? Kwa sababu ya kuvaa miwani ya mbao. Hii miwani ya mbao tutaiondoa sasa hivi na ishaondoka. Ishaondoka. Kwa hivyo hoja ambayo imesimamishwa na Mwalimu Alhaji Abdallah Ali ilikuwa je, Paulo alikuwa ni mtume? Si mwana wa Mungu, si Mungu, sio kama Yesu alikuwa na mitume wake, sio kwamba Yesu ana nguvu, la. Mada ambayo imekuwa hapa, na mimi naomba wenyekiti waheshimiwa, wakati mwingine tunataka mada ya siku iandikwe ili ndugu zangu wanapoongea wao wakiona pale wasije kutoka nje ya mada. Mada ni je, Paulo alikuwa mtume? Ushahidi ambao umetoka kwamba Paulo hakuwa mtume. Na kama ndugu zetu wana maandiko mengine ambaye yatatoka ndani ya kitabu hicho Biblia yaseme Paulo ni mtume, basi tutakuwa tushafungua mlango mwingine unaitwa contradiction in the Bible. Yaani maandiko ya mgongano ndani ya, lakini sio mada yetu. Mada yetu, je, Paulo alikuwa ni mtume? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir.
Basi mambo ni mazuri kabisa. Karibu Mwalimu Nelson Muraithi uweze kuchukua dakika zako 10 za kusahihisha.
Asante Adam kwa kutoa hayo maneno. Kumbe Adam nafikiria wewe mwalimu mkubwa, kumbe elimu yako bwana, lakini elimu nzuri. Sasa wacha tusikize upande huu. Ndugu yetu pale kwanza msomaji, wacha tuangalie vitabu vya Paulo 10:10 Wakorintho wa kwanza, alafu tusikie Wakorintho wa pili 10:10. Anzia 9 msomaji, dakika 10, twende haraka haraka.
19 inasema, wa pili 10:9, nisije nikaonekana kana kwamba nataka kuwaogofya kwa nyaraka zangu,
Wa pili endelea. Sitaki kuwaogofya kwa nyaraka zangu, endelea.
maana wasema nyaraka zote nyaraka zake ni nzito,
Maana wasema nyaraka zake ni nzito, hodari, tulia.
hodari, bali akiwapo mwenyewe mwilini.
Kwa hivyo tunaona nyaraka za Paulo ni za kuogofya, nyaraka hatari tena hodari. Kwa sababu gani? Piga Petro wa pili msomaji 13, 3, 15, 16.
Inasema 3:16 inasema vile kama katika nyaraka zake zote pia
Kama vile nyaraka zake zote,
Akitoa humo habari ya mambo hayo.
Akitoa humo habari za mambo hayo.
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo.
Iko mambo ambayo ni vigumu kuelewa, kama ndugu yetu Handa muendelea.
Na mambo hayo watu wasio na elimu,
Mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara Huyapotoa.
wasio imara huyapotoa.
Kumbe nyaraka za Paulo mtu ambaye hana elimu hawezi kuelewa. Sasa tumwangalie Adamu ndani ya Qur'ani ana elimu. Alinjumwa 62 aya yake ya pili. Tusikie kama nje kweli Adamu anaweza elewa nyaraka za Paulo. Haya, twende pale. Msomaji soma, dakika za kimbia.
62 2
2 Inasema nini? Je, Adamu anaweza kuelewa nyaraka za Paulo?
Inasema yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu.
Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu
wasiojua kusoma, anayetokana na wao.
wasiojua kusoma, Unaona sasa, anayetokana na wao. Kwa hivyo mtume aliletwa kwa watu wasiojua kusoma kama Adamu. Unaona sasa? Kwa hivyo Adamu hawezi kuelewa nyaraka za Paulo kwa sababu hawezi jua kufanya nini? Kusoma. Sasa tuende pale andiko alilolitoa mwenyewe. Akatoa pale 12:12:7. Sasa soma msomaji, alafu tuende tusikie vile alitoa hizo hoja. Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili 12:7 inasema Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Inasema nini?
Kwa wingi wa mafunuo hayo,
Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa Mwiba.
nalipewa mwiba katika mwili.
Sikiza Kiswahili. Nalipewa mwiba
Mwiba katika mwili.
Katika mwili. Nalipewa mwiba katika mwili. Yaani ndani ya mwili yake kuna mwiba ambaye nitawaonyesha ni mwiba gani. Endelea.
Mjumbe wa shetani,
Mjumbe wa shetani Ili anipige.
ili anipige.
Kwa hivyo ule mwiba Paulo ambao ako nao ni mjumbe wa nini? Wa shetani, ili ampige nani? Paulo. Kwa hivyo ndani yake Paulo alipewa mwiba wa shetani ili ufanye nini? Umpige. Mwiba ule ulikuwa ni nini? 4:15 wa Galatia. Sikiza mwiba wenyewe sasa.
4.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema nini?
4:15.
Aya, sikizeni mwiba ambao Paulo alikuwa ndani yake, mwiba wa shetani ulikuwa ukimpiga. Haya, twende.
4:15 wa Galatia.
Wa Galatia inasema nini?
Kuwapi basi kule kujitia heri? Maana na washuhudu kwamba kama ingaliwezekana mngaling'oa macho yenu,
Maana na washuhudu kwamba kama ingewezekana mngaling'oa.